Kwa hiyo kikao kilikuwa kinajadili nini hasa?
Kikao kilikuwa akijadili, kikao kilikuwa kinatuambia kwamba uongozi wenu umekwisha, kwa hivyo uongozi mpya umechaguliwa. Basi sisi kazi yetu ni kuitikia, kwa sababu nini? Sisi ni askari tuliopigana vita kuu ya pili. Maana yake ni kwamba, je, uongozi huo unatutambua sisi? Akasema hakuna mashaka, uongozi wenyewe anakutambulieni ni uongozi tu, kwa sababu uongozi ndio uongozi. Hata mimi najieleza kwamba uongozi wangu umekwisha muda, nilikuwa chini ya mtu na yeye akamaliza nikachaguliwa mimi. Kwa hivyo nilipomaliza mimi kuchaguliwa mtu mwingine, sioni maana ya kusema wazi kwamba kumefanyika ubaya. Uongozi wa kupata uongozi kwa sababu umesimamiwa na RITA pamoja na msajili kwamba yeye ndio serikali. Kwa hivyo sisi tulipoambiwa tumepewa majina yale ya kwamba viongozi waliochaguliwa Dodoma ni hawa ni hawa, basi sisi tulikubaliana nao. Kwa hiyo chama yetu furugu ni nyingi, lakini sasa sisi tumerahisisha.
Mara ya kwanza katika eneo hili la TMC mwaka 1907
Uliwauliza watu hawa? Mbona umesimama hapo muda mrefu?
Ndio.
nilichaguliwa kama mjumbe.
Haya ya hao wacheo.
Jamani kidogo tu stand by. Tumsikilize mzee.
Halafu ilipofika 1912 nikachaguliwa kuwa makamu wa mwenyekiti.
Eh. Ndio. Sawa. Sasa hapa kuna tatizo katika badilishana uongozi, kuna vurugu hapa ama
Hapa kwenye uongozi tunaburuzwa. Nimewaambia wazi, hapa tunaburuzwa kwa sababu sisi ni wa chini. Wamekuja wamevaa majitu majitu begani ya kama vitisho, alafu wanasema wao ndio wao, wao ndio serikali. Wakati huo huo, huyo msajili anayezungumza yeye alituita ofisini akasema, jamani, uongozi wenu kwa kweli umekwisha, lakini hata hivyo mimi nawaomba tu nitawasimamia wafanye utaratibu wenu mpaka mchague uongozi mwingine mpya ambao hata kama huu umekwisha muda wake. Basi sasa akatupa fanyeni hivi. Jambo hilo la kwanza akasema nyinyi mchague watu sita. Kati ya humo upande kuna mwenyekiti apewe wajumbe wawili, na hapa kuna katibu mkuu na apewe wajumbe wawili.
Sawa.
Jumla tulikuwa watu wangapi? Sita.
Sawa.
Ikasemekana hii ndio kamati ya mpito ifanye kazi ya kuunganisha wazee wote,
Wastaafu.
yani mfanye utaratibu wote chini juu, mpate gharama za mkutano.
Sasa hivi kinacholalamikiwa ni nini?
Ngoja basi naendelea bwana. Baada ya kupata pesa za mkutano, tulikwenda mpaka bungeni kutafuta mchango. Sisi bado na chini ya msajili, na msajili pia anatuunga mkono, anasema nyinyi ndiye tunataka tumalize uchaguzi, ni kamati itakayochaguliwa ipelekwe kwa nani? Kwa governor, yani rais.
Sawa.
Akatusisitizia hivyo. Sasa tumekuja kushangaa tulipokwisha pata pesa, wakati wa kumuita ndiye pale akaanza kurukushani ya kubadilika. Akabadilika, akaonekana kuwa yeye sasa anashirikiana na kikundi cha vijana waliokuwa hapa ambao wanaotuvuruga. Na nimeuliza hivi, aliyewaletea taarifa huko mpaka mkafanyia huko uchaguzi ni nani? Hawajamtaja. Kia kilichorusha hapa na hapa wanasema ndio headquarter. Kilichorusha maneno kutoka headquarter mpaka mkapeleka kule Dodoma ni nani? Hawamtaji. Ile kwa ni tuviringishe tu, kutupa maneno ambayo kwangu mimi hayakuwa matamu. Mpaka sasa naona walikuwa wanazungumza kama watu wanao yani wameshaunda lao, wanataka watuviringishe tu tukubali. Na tumekubali kubali. Mimi kwa mfano mimi nimekubali kwa shingo upande. Sasa kilichowaleta eti leo ni kuja kututangazia uongozi mpya ambao sisi hatukushiriki nao, wamejichagua chagua wenyewe huko. Kumbe tena ni wilaya moja ile ya ambaye unaita nini ile wilaya ya Usukuma hapo karibu na nini, karibu na Bariadi.
Magu,
Hapana.
Busega, Busega.
Eh?
Kuna wilaya hapo wamesema mpya mpya hivi ina jina la mtu
Simiyu, mkoa wa Simiyu.
Simiyu. Hao wote walio kwenda kwenye mkutano ni wa kutoka wilaya hii ya Simiyu tu. Wamekusanya wale Wasukuma walikuwa hawana habari na wengine hawajui hata kuandika hata na namba zao hawajui kuzitamka. Ndio wamekusanya kusanya, wamekwenda kujichagua pale. Sisi hatuna habari, wamekaa wenyewe, wamejichagua wenyewe. Sasa tunakuja kuletewa kuwa hawa ndio sasa wanatambulika na RITA. Wakati amesahau yeye RITA huyo ndiye alituambia nendeni mtafute pesa. Na tumekwenda mpaka bungeni kuomba pesa tukazipata, tukaja kuendelea na mkutano. Sasa wametukataa kinyamera. Halafu na mkutano hatukujua. Maana wangealika waseme jamani, mambo yenu ya kamati ya mpito ninaivunja, sasa tuelekee wapi? Wote Dodoma twende tukafanye mambo huku mapya. Sisi tumefanywa fanywa kuviringishwa viringishwa tu. Wanasema kuwa tukubali aishi. Na mimi nimekubali aishi, sasa nitafanyaje mtu mmoja?
Sasa ombi lako ni nini kwa msajili?
Msajili ameshaweka hapa mikakati yake ya ovyo ovyo, ameondoka. Mikakati aliyoweka yote mimi siamini, maana yeye sasa hatuchukua miaka yote hatukuwa na mtu wa namna hiyo.
Ambaye ni yule mama.
Baada ya vurugu kuwa imezidi, vurugu ilipoanza kuzidi, sisi tukaenda kwa mkuu wa wilaya Mama Mjema, ndiye akaenda akasema jamani, nendeni muungane, mkishaungana mfanye utaratibu, mchague upya. Yeye huyo Mjema mwenyewe ndio ametuchukua mpaka hapa. Tukakuta kile kikosi kipo. Sasa kikosi kile ambacho ndicho kinachovuruga, walipotuona tu wakakimbia kila mtu wakaenda polisi kwenda kutoa taarifa. Wao tumevamiwa, tumevamiwa. Sasa kuvamia kwetu imekuwa tena ni sisi. Sisi ndio tena eti tumekuja basi polisi ilipokuja ikuta sisi tumekaa tunakunywa divai kwa kina mama ntilie hapo. Basi baadaye polisi wazee vipi? Shwari. Tukasema shwari. Wakaenda. Sasa hapo ilikuwa ni mwezi wa saba wa nane,
Mwezi wa 7 tarehe 8.
Tarehe 8 imebaki. Sasa ndio tukawa tumekuja kukaa hapa.
Mwaka gani?
Naam,
Ni mwaka gani?
mwaka 1900 kama na 900, maana vita imekwisha mwaka 1900 na nini 1945. Sasa kwenye miaka 52 hivi ndio tulikabidhiwa, kila mmoja ameshafika nyumbani. Sasa wakasema kuwa kila wilaya kuna welfare, hizo welfare zote zichukuliwe na sisi, ni pamoja sana hapa ndio tukapewa hilo eneo kuwa litutunze sisi kufanyia mambo yetu, mambo ya vikao na mambo ya nini. Lakini sasa mpaka sasa wamekatalia, mpaka sasa ila hata naam,
Mlipewa na watu gani? Ni watu gani waliowapa, waliokabidhi?
Waingereza wakasema mimi nitawahudumia mpaka na watoto wenu.
Kwa maana hiyo hati ya hapa anayo nani?
Hati hapa si ndili kushachukuliwa na wajanja wanayo wakina Muhindi anaitwa Iqbal.
Ah. Huyo Muhindi anaitwa Hekibal, si ndio?
Anaitwa Iqbal.
Lakini sasa hivi vipi?
Bado yupo.
Bado iko naye.
Bado anayo.
Kwa hiyo ili kuchukua kwake mnafanyaje?
Na
Ili sasa lirudi kwenu mnafanyaje?
sisi maana yeye alivyokuja kuingia na sisi mkataba akasema atatujengea. Baada ya kutujengea kufika katikati akaanza kukwepa. Baada ya kubomoa nini jengo, baada ya kubomoa jengo lote hapa, maana tulikuwa na jengo kubwa sana la michezo. Basi baada ya kubomoa kiwanja kimebaki wazi, akaanza kutukwepa sasa, akasema hivi vizee hivi nitavisumbua sumbua hivyo hivyo mpaka viishe kufa, nije nichukue kiwanja bure. Basi ndio alikuwa ametusumbua mpaka sasa hivi. Alishindwa kutujengea. Sasa na yeye ni msaliti mmoja wapo aliye tubomolea eneo letu.
Huyu bwana
Iqbal.
Umekwisha enda, tumekwisha kwenda juzi kwa hii tangazo la mheshimiwa aliyosema kila watu waliodhulumiwa waende wakatoe taarifa ili kusudi washughulikiwe wapate haki yao. Hiyo tulikushapeleka taarifa.
Akasemaje?
Tulikwisha peleka taarifa, bado inafanywa kazi huko.
Wangapi ambao mko hai sasa hivi?
Kwa sasa hivi hebu labda ni kwenye labda kama 100 na kama 100 tu kwa kubashiri tu, lakini wakati wa vita tumetoa kule sijui elfu ngapi? Unakumbuka?
8,000 anasema.
8,000 ya.
Mimi ni Captain mstaafu Mohamed Ligora na ambaye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TLC iliyotokana kuchaguliwa kwenye mkutano mkuu wa TLC ulioitishwa kikatiba ya TLC hapa Tanzania na iliyotokana na mrajisi kuunda timu ya mpito ambayo iandae mazingira mpaka ihakikishe uchaguzi unafanyika. Ilifanyika hivyo. Lakini wakati uchaguzi unafanyika wa mkutano mkuu, mrajisi alikataa kutambua akidai kwamba kutakuwa na mkutano mwingine Dodoma. Mkutano mwingine unaweza kuwa wa namna gani? Hakutaja ni wa TLC ama wa nini. Lakini baadaye tulifahamu kwamba wanafanya semina na kisha wafanye mkutano mkuu. Semina imeitishwa na jeshi na wananchi wa Tanzania kwa ajili ya kuwafanya wapiganaji waelewe, waelewane na wajijue matatizo ni nini. Lakini mkutano mkuu uliitishwa na mrajisi. Mrajisi hana haki ya kuitisha mkutano mkuu wa TLC. TLC yenyewe ndio yenye haki ya kuitisha, na yeye ana haki ya kulazimisha uongozi wa TLC. Na bahati nzuri aliandaa tume ya kufanya kazi hiyo, lakini alipoibadilisha na kuifuta, hakuifuta kwa kuwaita wale wajumbe ambao walikuwepo waliowateua yeye katika ile tume. Na kwa sababu alikosa kuwaita na kuwajulisha kwamba ninavunja tume na tume ikakamilisha kufanya uchaguzi, alipokataa, kitendo cha kukataa na kuitisha tume nani uchaguzi mwingine, aliitisha uchaguzi nje ya katiba ya TLC, na kwamba uchaguzi ule ingawa kwa style ya compromising without distorting the aim, mambo yenyewe yaishe, lakini uchaguzi wao ule sio halali. Uchaguzi ule ni batili. Uchaguzi halali ni ule wa kuitishwa na chama cha wapiganaji wa vita kuu ya pili.
Labda imekuwaje leo mpaka msajili amevunja kamati na kuchukua yeye uongozi, labda imekuwaje?
Ameweza kufanya hivyo kwa sababu ya kutumia madaraka na sio vinginevyo. Na asingetumia madaraka asingeweza kusema akabidhiwe kama nani, wakati TLC yenyewe yeye Rita na msajili walipaswa kujua watu wao, chama chao, watu wa chama chao wanakwendaje na kukaa nao meza moja na kurekebisha 1 2 3 4. Hawakufanya kitendo cha namna hiyo, na walipotakiwa walikuwa wanarukaruka. Na nikwambieni Rita kila wakati walipofanya uchaguzi amekuwa hakuwa anataka anakubali, na mpaka kwa mashtaka ama kwa kulazimishwa na viongozi wa juu ndipo alikuwa anasajili bodi ya Tanzania Legion. Leo ingawa hakutaka kuisema pale, lakini hiyo hali ndio iliyokwenda. Kwa hiyo leo naona kilichotokea hapa, inawezekana kuna influence ya uongozi fulani wa serikali kitaifa ili jambo hili limalizike upesi. Na ndio maana wao wamechukua lupo ya kukidhi hilo, na ndio maana wakaja. Kwa nini hawajaja hata siku moja tangu Tanzania Legion iwepo wakiwa katika hali ile?
Na hii hali ya kutengua viongozi wa zamani na kuweka wapya, unaona utapata haki yako?
Haki itapatikana kwa mujibu wa wale wanaotaka nchi Tanzania Legion iende kwenye haki inayotakiwa, ingawaje hawa wamevunja utaratibu.